Wakulima wa maziwa katika kaunti ya Nandi wametakiwa kuongeza uzalishaji kwa wingi ili kupata soko la kigeni. Waziri wa mashirika Simon Chelugui amesema nchi ya Kongo ina upungufu wa maziwa kwa sasa na iko tayari kuagiza kutoka Kenya. Chelugui amesema taifa la DRC linategemea maziwa kutoka kwa mataifa jirani na Ufaransa. Sasa anawaomba wakulima wote wa maziwa wajiandikishe kwa mashirika mbalimbali ya wakulima ili kupewa mafunzo ya kujaza soko linalopatikana kwa urahisi. Kwa sasa kaunti ya Nandi inazalisha maziwa lita 200,000 kwa siku. Waziri Chelugui amesema kwamba Kenya inatarajia kuongeza kiwango hiki. Amesema hayo katika kijiji cha Lelwak, eneo bunge la Nandi Hills.
Asanteni sana, asante kanisa yetu kongwe.
Through bulking, aggregation, consolidation, and cooperatives. We form several cooperatives to aggregate our milk. We process them in Eldoret, in Kapsabet, in Kitale, in Kericho, Kabianga, we are putting up another one, and in Narok. We package that milk, we deliver them to DRC.